Promover TV, a home of testimonies.
Kwanza mimi naitwa Yohana Matias, katika kanisa hili la GGC hapa Mpomvu ni katibu wa kanisa hili. Mti huu ulidondoka juzi kwenye zile mvua za upepo mkali, na jana tulifanya jitihada za kuondoa matawi, lakini bado tukaleta wenye msumeno kulikata lile tawi ambalo lilikuwa limebakia lile kisiki. Baada ya kulikata, mvua zilizokesha leo zinanyesha, maana kule nyuma unavyoliona limesimama, lilibenjuka likabaki na shimo kubwa sana. Kwa tulimshauri hata aliyekuwa anakata kwamba likatie chini lisije ikabaki gogo refu, lakini hakutuelewa, akakata akabakiza shimo refu kama ilivyoonekana. Sasa mvua zilivyonyesha leo, tumeshangaa mti umerudi kwenye eneo lake kama unavyouona pale, umerudi umesimama kwenye ile shina ambalo lilikuwa limebakia. Sasa tulikuwa tunaukata. Maana yetu ya kuukata kwa sababu hapa kulikuwa hii waya iliyokuwa imesimama, hii waya ya TANESCO hii iliyezuliwa na limti pamoja na bati pale. Sasa tukasema kwa sababu tulikata mfumo wa umeme, tukaona tuwalete watu waje uondoe lile tawi alafu turudishe mfumo wa umeme kama kawaida, kwa nia njema kabisa. Ndivyo tulikuwa tunamaanisha hivyo, kukata tuondoe libaki shina kama kawaida, alafu baadaye tuje tukate tutengeneze hata mbao. Toka jana jioni mti ulikuwa tumeshamaliza kukata, ulikuwa umelala hivyo hivyo, na hali ya kurudi kusimama limesimama usiku, ambapo nani shahidi wakati analiona linasimama? Hakuna shahidi hata mmoja. Tumepata taarifa, tunaamka asubuhi tunakuta mti umesimama eneo lake ambapo ulikuwa umepandwa.
Hii kiimani inamaanisha nini?
Mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu sielewi imani yoyote iliyoko hapa. Mimi naamini kule ambako liling'oka kulikuwa na shimo kubwa, halafu ule uzito ambao ulikuwa kwenye lile shina ndio umelifanya baada ya kuondolewa ile matawi, lile shina kukata ukabaki ile kile kipande, umelifanya lile shina kurudi kwenye mahala pake. Kwa hiyo mimi sina imani yoyote na kitu ambacho kinafanyika hapa. Naona wananchi wanachukua mizizi, wanachukua udongo, lakini mimi sina imani na chochote ambacho wanakifanya hapa. Naamini kwa sababu lilichimbika sehemu moja, baada ya kupunguza uzito upande mmoja, ndio maana limerudi. Hicho ndicho ninachokiamini.
Ndiyo, kwa majina naitwa Emmanuel Ruben Lameki. Mimi ni mkazi wa eneo hili la Mpomvu. Siku ya juzi baada ya mvua zilizonyesha jioni, kuna mvua kubwa sana ilinyesha na ilitokea upepo mkubwa sana na mkali. Baada ya ile mvua, kuna matukio mengi yaliyotukia. Kuna mvua zilizuiliwa mabati na nini, nyumba zilizuiliwa mabati. Tukajaribu kuzunguka kujaribu kushuhudia yale matukio, lakini ikapigiwa simu eneo la kanisa hili kuna mti uliokuwa mkubwa sana na wenyewe ulikuwa umeng'olewa. Ikabidi nije kushuhudia lile tukio. Nilifika eneo hili nikakuta ule mti umeng'olewa, lakini ulivyokuwa umeng'olewa uliacha shimo kubwa sana pale ulipotoka. Maana yake uling'olewa na mizizi yake yote moja kwa moja, ukawa umeanguka ukapitia na nguzo ya umeme. Tukajaribu kuwasiliana na watu wa umeme kuja kuweza kusaidia, lakini cha maajabu leo nimeshtukia napigiwa simu, bwana, ule mti mliokuja kuushuhudia umerudi mahala pake ulivyokuwa. Nimekuja ni kwanza sikuamini, nikasema hii siwezi kuiamini mpaka nifike nijaribu kushuhudia. Nikawa nimekuja kufika nimekuta ule mti umesimama kama ulivyoonekana hapo.
Leta mtu mmoja atolee spika tuhubiri hapa.
Yaani tumeona, ila mimi nilichokiona ule mti ulivyong'oka ulibeba udongo mwingi sana na mizizi yake. Baada ya kukata, manake ule uzito wa ule mti ulivyokuwa umeanguka ulipungua upande wa mti, ukazidiwa uzito na upande wa mizizi. Naweza nikasema hicho kimesababisha ule mti kurudi eneo lake.
Kwa majina naitwa Stella Simoni, nimetokea hapa hapa Mpomvu Geita. Hii changamoto ambayo tumeiona leo, tangu nimefika hapa nilikuwa sijawahi kuiona, ila kwa leo ndo nimeshuhudia kuona hili tukio, ila siamini kama ni ushirikina upo hapo, labda ni kwa neema tu ya Mungu imejitokeza hivyo.
Na wewe umefika hapa umesikia ni nini?
Sijasikia chochote, lakini ni watu mara wao kuna ushirikina, kuna nini. Kwa hiyo na sisi ikatubidi tuje tushuhudie tukio kama hili.
Wewe umefika hapa umekuta kuna nini kinachoendelea?
Mimi nimefika hapa nimekuta lenyewe limesimama limti kama limti, na juzi lilikuwa limeanguka, lilikuwa na mvua
Pengine toka uzaliwa ulishawahi kuona mti ambao umekatwa afu ukakuta umesimama?
Kwa kweli sijawahi kuona, ndo mara yangu ya kwanza.
Hii imekufundisha nini?
Hapo sasa, yani hapo inatubidi hapo tunajua labda ni kwa neema ya Mungu, hapo sijajua kamili kabisa.
Kuna watu ambao wameonekana wanachukua mizizi na matawi, pengine kwa nini wanafanya hivyo?
Hapo anachukua mizizi na hiyo matawi yani wenyewe kwa ajili ya ushirikina, ndio maana wakachukua mizizi.
Kwa majina naitwa Laili Charles, ni mkazi wa Mpomvu, nina umri wa miaka 38. Tukio hili mimi ninaweza kusema kwamba sidhani kama kweli tukio hili lilifanyika, maana huu mti tokea umepandwa leo ni takriban miaka 20. Leo tuna miaka 20 sasa mti huu umepandwa. Tulikuwa hatujawahi kuona hili tukio, lakini ndo leo tuna juzi mvua imenyesha ya upepo sana, likawa limedondoka hili mti. Baada ya kudondoka ndio likawa wamekata yale matawi yake, baada ya kubaki lile likisiki ndio tumekuta hivyo. Sasa hatujui kiundani zaidi kuna nini, hatujajua.
Na pengine kuna kile kinachosemekana kwamba mti ulidondoka na upepo, watu wakaukata.
Ndio
Wewe uliona nini?
mimi kwa kweli yani ninavyoona ni kwa ajili ya yale matawi, baada ya kuzidiwa ule uzito ikabaki lile likisiki likawa ule udongo wa kule nyuma ndio kwa umeinuka. Sifikiri kwamba ni muujiza wala nini, sidhani kama tendo hilo linaweza likatokea.
Jana jioni mti uliona ulikuwa katika hali gani? Tusimulie.
Ulikuwa umelala, yale matawi walikuwa wameshamaliza kuyakatakata.
Unadhani ni kwa nini baada ya kukatwa mti haukusimama, lakini nyakati za usiku kuamkia leo mti umesimama? Nini ambacho kimejificha?
Hapo sasa siwezi nikajua kiundani zaidi.
Wananchi unawaambia nini?
Wananchi mimi nawashauri kwamba wasichukulie ni jambo la ushirikina, bali isipokuwa ni mti tu ulizidiwa uzito na ule mchanga wa nyuma likawa limerudi lile mti.
Karibu mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Charles Mroza Mjanga, mwenyekiti wa mtaa wa Mpomvu. Ni kweli mimi nimepigiwa simu asubuhi kwamba kuna mti uliokuwa umeanguka umesimama. Hatua niliyoichukua kweli nimekuja kuangalia tukio ambalo limeleta taharuki kwa wananchi, maana ni jambo la ajabu kuona mti umeanguka na bado asubuhi yake ukaona umesimama. Kweli nimekuja kushuhudia lile likisiki lililokuwa limeangushwa kweli limesimama.
Na mwenyekiti, kwa ulivyosikia mti ulidondoka kwa sababu gani, hatua za awali
Hatua za awali mti ule ulidondoshwa na upepo, lakini upepo huo baada ya kudondoshwa uliacha shimo kubwa. Baada ya yule bwana kuja kukata kile kipande cha mwisho cha matawi, na hisi lile shimo ndo likatengeneza mazingira ya kisiki hicho kusimama.
kwa mtaa wa Mpomvu, hili ni tukio la ngapi kwa hiki kinachosadika kwamba mtu nakatwa afu nasimama?
Kwa mtaa wa Mpomvu ni tukio la kwanza, lakini lilishawahi kutokea tena Samina, napo ilikuwa ni hivyo hivyo, ila kwa imani ambazo sisi hatuzifahamu za kishirikina, watu wanaamini walichokiamini, lakini sisi tunaamini ni ile hali tu ya uzito wa kile kisiki kilivyokuwa.
Na pengine mwenyekiti, tuone sasa jitihada ambazo unataka kuzifanya, kwa sababu wananchi wengi wako hapa ili kuondoa na sintofahamu, tutarajie nini?
Tutarajie utulivu utaendelea, maana nimechukua hatua za kupiga simu polisi, za kupiga simu katani, nadhani jitihada zinaendelea kwa ajili ya usalama zaidi kwa wananchi hao.
Mwenyekiti, kuna watu wameonekana wanabeba mizizi, matawi, hii inamaanisha nini pengine?
Sisi wananchi bana, wanaishi kiimani zaidi, na kila mmoja anaamini anachokiamini. Sisi kama serikali hatuamini kama ushirikina upo, Wao wanaamini. Kwa hiyo ile ni hali tu ya kiimani.
Okay. Na pengine wanaokutazama kutokana na hiki kilichotokea unawaambia nini mwenyekiti katika mtaa wa Mpomvu?
Wawe watulivu, na kama kuna imani hiyo ya kishirikina, basi serikali ichukue hatua nyingine ambayo itaonekana kuna ushirikina ndani yake, basi makanisa yaendelee kuamini kile ambacho kimetokea kuwa kwamba ni swala la upepo, ni swala la kiimani zaidi. Sisi hatuwezi kufahamu kwamba uchawi upo, hatuwezi kufahamu.
Asante sana.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Jeff Talameki, natumika katika kanisa la TAG, Tanzania Assemblies of God hapa Mpomvu. Na kutokana na mkusanyiko wa watu hawa ambao wanaonekana, kutokana na tukio ambalo lilianzia juzi, ilinyesha mvua kubwa ya upepo na ikasababisha mti uliokuwepo hapa kanisani tulikuwa tumeupanda kuanguka. Baada ya kuanguka huo mti, jana tukawa kwenye harakati ya kurudi kutolea matawi yake, lakini wakati ulipokuwa umeanguka uliacha shimo kubwa nyuma yake kule, kwa hiyo ukawa mizizi imeondoka na udongo mwingi. Kwa hiyo tulipoikata hii mizizi minani matawi kwa huku, maana yake ikawa uzito umepungua. Matokeo yake huu mti gogo ambao lilikuwa limebaki likarudi kwenye lile shimo. Ndio kutokana na hali hiyo ukaonekana kana kwamba mti umesimama, lakini kwa wastani mti haujasimama, isipokuwa ni ile balance kama mzani jinsi ulivyo. Mzani wa matawi ulipotoka na likarudi kwenye shimo lake, basi ikawa lile gogo likawa limesimama.
Mtu anayekutazama anaweza kajiuliza kwamba mti ambao unasadikia kwamba ulikatwa afu kasimama ni mti wa aina gani?
Ni hii miti ya kupanda, miti kunuka hii.
Kwa taarifa ulizonazo la mti huu ni zipi pengine?
Taarifa nilizonazo kwamba mti huu tuliupanda sisi wenyewe kwa matumizi ya kuchana mbao baadaye, na kwa sababu ulikuwa umeshakuwa mkubwa, na baada ya mvua ya juzi kunyesha mvua ya upepo mkubwa sana, ikawa imeanguka, na ukiangalia pembeni kuna jengo pale liliathirika kidogo, na mfumo wa umeme pia ulipata shida, ambao hata jana TANESCO alikuwa hapa kwa ajili ya kurudishia umeme huu.
Na pengine umesema mti mliupanda nyie, mti huu unakadiwa kuwa na miaka mingapi?
Kwa kweli mti huu unaweza ukawa kwenye miaka 20 tangu nilipoupanda.
Jamii unaiambia nini sasa?
Jamii na ninachowaeleza hakuna cha ushirikina kwamba uliosababisha mti huu kusimama. Ni mti tu ambao umeanguka baada ya kuanguka na kuacha shimo nyuma yake, na baada ya kutolewa matawi, ule uzito wa udongo pamoja na shina, kwa sababu ni nene, ikabidi kurudi kwenye shimo lake basi.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.